Kwa upande wa Ahmed Ally ambaye ni meneja wa mawasiliano Simba Sports Club kuelekea hiyo dabi, amesema ni mchezo ambao utarejesha heshima kwao, lakini pia ameweza kubainisha kwamba hakuna wakati maandalizi yamekwenda vizuri kama wakati huu kuielekea Oktoba 19.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu yanakwenda vizuri sana. Kama kuna wakati ambao tumekuwa na maandalizi mazuri kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, basi ni wakati huu. Tumekuwa na maandalizi yenye perfection, yani yenye utimilifu wa 100%. Kila kitu kwa upande wetu kinakwenda kwa namna ambavyo tunahitaji sisi Simba Sports Club. Yani tuna control situation nzima kuelekea katika mechi yetu hii. Vijana wameingia kambini mapema kabisa kwa ajili ya kuendelea na program ya mazoezi. Hapa tunasubiri tu vijana wa timu ya taifa ya Tanzania ambao na wao wakimaliza tu yenyewe tayari wameshaelekea kambini kwenda kujiunga na wenzao. Kimsingi ni kwamba maandalizi ya kiufundi yanakwenda vizuri. Mwalimu Fadlu anafanya kila anachoweza kwa kutumia maarifa yake yote ya kimpira aliyokuwa nayo kwa ajili ya kutengeneza Simba imara na Simba ya sawasawa, twende tukapate matokeo katika mchezo huo. Kimsingi ni kwamba sisi Simba Sports Club mchezo huu tunautazama kwa jicho pevu kweli kweli. Tunautazama kama ni mchezo wetu muhimu wa kurejesha heshima yetu hapa nchini Tanzania. Abdulrazak Hamza yeye aliumia akiwa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania na baadaye akaondolewa kwenye kambi hiyo na Simba Sports Club tukamchukua kwa ajili ya matibabu na amepatiwa matibabu wiki nzima iliyopita na sasa ameshakaa yuko sawa sawa, ameanza rasmi mazoezi na hali yake inaonekana kuwa ni nzuri kwa sababu hakupata majeraha makubwa sana, ilikuwa tu ni nyama za paja na haikuwa injury kubwa sana. Kwa hiyo ametibiwa, yuko sawa sawa, ameanza program ya mazoezi.
Huyo ni Ahmed Ally akiweza kuzungumza kuelekea dabi ya Kariakoo kwamba ni mchezo ambao wanautazama kwa jicho pevu, lakini pia ni mchezo ambao utarejesha heshima kwenye club. Ni matokeo ya Stars jana, msinilaumu. Ni mchezo ambao pia utarejesha heshima kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Tunakumbuka pia mwanzoni wakati ndo tunafungua msimu mpya wa ligi kwenye michuano ile ya Ngao ya Jamii, walipoteza kwa goli 1-0 kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya mtani Young Africa. Kwa hiyo kesho ni dabi ya kwanza ya msimu huu wa 2024 2025. Omar Kombo tumemsikia meneja mawasiliano wa kikosi cha Simba Ahmed Ally akiweza kuzungumza kwamba ni miongoni mwa michezo ambao wanaipa ukubwa, na tunafahamu tayari wameshafungwa karibia mara tatu. Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba wanahitaji kurejesha heshima kwamba na sisi tumemfunga mtani, japo maneno ya kishabiki kwamba bado Yanga hajafikia ile kumfunga Simba 6-0, ni 5-0. Kwa hiyo ni mchezo ambao una taswira kubwa sana, lakini pia kuna wachezaji ambao ndio wanakuja kuona ukubwa wa dabi nchini Tanzania. Wako ambao walishiriki kwenye mchezo ule wa Ngao ya Jamii ikiwa ni mwanzoni mwa msimu kabisa, lakini ndio tunaendea sasa kwenye mchezo ambao una alama 3 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya hawa watani wawili.
Itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana kwa sababu kubwa mbili. Moja, Yanga kuna standard ambayo walishajiwekea wao wenyewe na ni kama kuna muda walikuwa wanashindana wenyewe na hiyo standard yao. Kwa hiyo Simba ni kama kuna misimu miwili mitatu hapa wamepotea hapa katikati, na ilibidi Simba wakae chini wajiulize maswali ya msingi kwamba walikuwa wanakosea wapi. Ilikuwa inaonekana kwamba Simba pia sajili nyingi ambazo walikuwa wanazifanya zilikuwa hazina tabia ya kuweza kuja kucompete na mtani wake ambaye ni Young Africans. Kwa hiyo msimu huu ulivyoanza, umeona Simba namna ambavyo walijitahidi kwa kiasi kikubwa kuona wanapata wachezaji ambao wanaweza wakawasaidia kushindana na Young Africans. Na ndio ukweli upo, kwa sababu ili uwe bingwa wa Tanzania kwa kipindi cha hivi karibuni ni lazima uwe juu ya Yanga. Na kama pia misimu ile iliyopita kwamba ili uwe bingwa wa Tanzania ni lazima pia uwe juu ya Simba. Kama unakumbuka, Simba ndo alikuwa top, Yanga akapambana akaenda juu ya Simba. Kwa hiyo ni tunasema kinyume chake ni sawa. Yaani mmoja anapokuwa katika ubora au timu yoyote ya Ligi Kuu Tanzania Bara inayotaka kuwa bingwa, kwa misimu ile ilikuwa ni lazima uende juu ya Simba. Kwa misimu hii iliyopita inabidi uende juu ya Yanga. Kwa hiyo Simba ambacho walikifanya ni kujaribu kuleta wachezaji ambao tunasema wamefika kwenye daraja fulani la kuweza kushindana. Na ndio maana umeona wamewaleta kina Jean Charles Ahoua, wakaja wakamleta mtu kama Musa Kamara, mmoja magolikipa bora kabisa, lakini wakaongeza pia quality kwenye eneo la kiungo kumleta Deborah Fernandez, ni kwa ajili ya kuimprove ile timu iweze kufanya vizuri, lakini Ateba kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza naona ni mechi ambayo Simba wanataka waende kuprove kwamba wanaweza akawa juu ya ubora wa Yanga. Lakini cha pili ni mechi ambayo mimi nikiangalia naiona timu moja ambayo ni Yanga tayari yenyewe ilishaji establish, haina kitu kingine chochote ambacho cha ziada ambacho labda wanatakiwa kukiongeza kwenye mechi ya Simba. Yaani Yanga iko pale tayari na ubora wake ambao ilishautengeneza. And then Simba bado mimi naamini Simba wanaingia kwenye hiyo mechi wakiwa ni timu ya pili, kwa sababu bado wako kwenye phase ya kuhakikisha ile timu wanaitengeneza inakuwa ni timu ambayo ina ubora mkubwa, kwa sababu lazima tu wa kweli, mimi binafsi kwa maoni yangu siamini kama Simba tayari ile timu yao wameshaitengeneza kwa 100%. Bado wako kwenye mchakato. Lakini mechi ya dabi mara nyingi inaamuliwa na mambo mengi sana. Yaani haiamuliwi tu na jambo moja la kuwa na ubora. Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinaamua dabi.